Hivi unajua kwamba kuna vitu Mungu alishaviachilia kwako, lakini kuna mahali vimezuiliwa. Kuna kazi ungeshaipata, lakini kuna mahali imezuiliwa. Kuna mtu ana vya kwako, lakini kuna mahali amezuiliwa. Kuna pesa ilitakiwa ulipwe, lakini kuna mahali vimezuiliwa. Kuna ujauzito ilitakiwa uingie ndani yako, lakini kuna mahali umezuiliwa. Mungu ni Mungu wa hatua namba moja, lakini Mungu ni Mungu wa maendeleo. Unapookoka ama tangu ulipokata shauri, ulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanatamani kukuona maisha yako iwe kwenye eneo la baraka. Wanatamani kuona mabadiliko, iwe kwenye eneo la afya, wanatamani kuona mabadiliko, iwe kwenye eneo lolote lile la maisha yako. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanatamani kuona mabadiliko mazuri yakitokea. Mungu ni Mungu wa hatua. Ulipookoka ni hatua ya kwanza umeipiga. Mbingu zilitamani kuona ukifanikiwa rohoni na ukafanikiwa na mwilini pia. Walokole wengi leo wananena kwa lugha kweli kweli, ni wafungaji kweli kweli, sawa, lakini adui amekamata kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la baraka shetani ameshikilia, kwenye eneo la baraka amewazuia wana wa Mungu wasiziishi baraka zao. Na wengine wamelishwa injili, wamelishwa matango pori ya kwamba utajiri ni dhambi, utajiri ni haramu, kuwa na fedha ni haramu. Wanaotakiwa kuwa na fedha ni wale tu watu washirika wa shetani ndio wawe na fedha. Mtu wa Mungu akiwa na pesa anaitwa Freemason, mwabudu shetani huyo. Kana kwamba watu wa Mungu hawapaswi kuwa na maisha mazuri, kana kwamba watu wa Mungu hawapaswi kushika pesa. Na ndio maana utakuta wengi walokole wengi wako makanisani wanalia rika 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 rika, lakini maisha yao ni magumu. Inasikitisha kusema kwamba tunataka tujenge kitu fulani, tunahitaji milioni 2, alafu tunaanza 100,000, hakuna hata anayesimama kwenye kundi la watu 1,000, hakuna hata anayesimama wa 100,000. Bora urudishe Biblia tu, umwambie Yesu basi nirudi tu laiani. Yesu anasema, Mungu Baba anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Fedha na dhahabu ni mali yake. Maisha unayoishi sio ya kwako, haipaswi uishi maisha hayo. Kuna mahali ambapo adui amezuia ili usiishi sawa sawa na Mungu anavyotaka uishi. Maisha mazuri ni maisha yetu. Kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, kwanza alimtengenezea mazingira mazuri, bustani ya Eden. Alimwekea kila kitu kwenye bustani ya Eden. Alimwekea mito mizuri inayotiririsha maji. Alimwekea mawe mazuri. Alimwekea vyakula vizuri. Mwanadamu alikuwa na nguvu ya kutiisha na kumiliki. Maana yake alikuwa na uwezo wa kutaka chochote kizuri na kukipata kwa wakati. Hayo ndiyo maisha ambayo Mungu anataka mwanadamu aishi. Watu wengi leo tunaishi nje ya kusudi la Mungu. Unapoona unakosa chakula, maana yake unaishi nje ya kusudi la Mungu. Unapoona unakosa fedha, maana yake unaishi nje ya kusudi la Mungu. Na inawezekana kuna vitu ambavyo umevifanya ama umefanyiwa vimekupelekea kuishi nje ya kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni lipi? Kusudi la Mungu ni kumwona mwanadamu anaishi maisha mazuri. Kuna makusudi mengi ya Mungu. Kusudi la kwanza la Mungu ni kumuona mwanadamu, ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Mungu, wa Kristo. Hilo ni kusudi mama. Lakini kusudi lingine ni kumuona mwanadamu anaishi maisha mazuri. Ndio kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa chakula wewe ni rahisi kumtenda Mungu dhambi. Ni rahisi kudanganya ili upate chakula.